Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Imeweza kubainika kwamba William Ruto aliweza kumpigia naibu rais Rigathi Gachagua simu akimtishia kwamba aweze kujiuzulu mamlakani ama aweze kuondolewa mamlakani na wabunge. But Rigathi Gachagua akasema hawezi jiuzulu. Hey, mambo yamechemka. Nikiweza kukumbuka vizuri, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024, gazeti la Taifa Leo na gazeti la Daily Nation waliweza kuangazia simu ambayo Rais William Ruto aliweza kumpigia Rigathi Gachagua ya dakika moja, na hiyo simu haikukuwa na matumaini kwa Rigathi Gachagua endapo yale ambayo yanamkumba sasa hivi yataweza kuisha. Ninaomba tuweze kupitia gazeti la siku ya Ijumaa, alafu ndiposo uweze kuelewa kile ambacho ninazungumzia kwamba William Ruto alimpigia naibu rais Rigathi Gachagua simu akimtishia kwamba aweze kuresign, but Gachagua akakataa. Juhudi za viongozi wa kidini kupatanisha Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ziligonga mwamba mapema wiki hii. Mnamo siku ya Jumatatu Oktoba tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 mwendo wa saa 4 na dakika 45 asubuhi, Bwana Gachagua alipokea simu muhimu. Wakati huo Bwana Gachagua alikuwa katika mkutano na watu wa karibu wa familia yake na mawakili wakitayarisha hotuba yake kwa bunge la kitaifa wakati hoja ya kuondolewa mamlakani siku hiyo iliyofuata. Okay, hii ni siku ya Jumatatu tarehe 7 Oktoba, ikiwa imesalia siku moja Rigathi Gachagua afike bungeni tarehe 8 Oktoba kuenda kujitetea mbele ya wabunge. Mwendo wa saa 4 asubuhi akapokea simu kutoka kwa mtu ambaye ni rais. Gachagua akawa na matumaini kwamba kama nimepokea simu huenda maybe ameweza kunikumbuka na kuniambia kwamba atanitetea. Lakini wapi? Wakati huo okay, aina ya simu ambayo mtu anayekabiliwa na vita vikali jinsi anavyokuwa ingezua hisia tofauti. Aidha, alikuwa akipata msaada au shida zake zilikuwa zikizidi kuwa mbaya tena zaidi. Kwenye simu alikuwa Rais William Ruto. Bwana Gachagua na bosi wake walikuwa hawajawahi zungumza kwa muda mrefu tangu mara ya mwisho walipokutana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mnamo Julai. So Gachagua anasema kwamba tangu Julai mpaka sasa hivi Septemba hawajawahi zungumza na Rais William Ruto kwa simu mpaka tarehe 7 Oktoba alipoweza kupigiwa simu na rais, akawa na matumaini kwamba huenda Rais Ruto ameweza kubadilisha msimamo na kuweza kumsaidia asiondolewe mamlakani. Bwana Gachagua alikuwa na matumaini na alitarajia rais alimpigia simu kumhakikishia kila kitu kitakuwa sawa au kumpa fursa ya kusuluhisha tofauti zao. Hata hivyo, haikuhusu moja ya mambo hayo mawili. So, katika mazungumzo ya dakika moja, Gachagua matumaini ambayo alikuwa nayo maybe Rais Ruto ataweza kumhakikishia kwamba mambo yako sawa ama aweza kumpea muda waweza kusuluhisha tofauti zao. Hayo mambo mawili hakuna hata moja ambalo liliweza kutokea. Badala yake ilichukua chini ya dakika moja kwa rais kupitisha ujumbe wake kwa naibu wake. Baada ya simu hiyo, ilikuwa wazi kwamba Bwana Gachagua kwamba alikuwa peke yake. Wanaofahamu matukio hayo waliambia Taifa Leo kwamba kabla ya simu hiyo Bwana Gachagua alikuwa ametuma wajumbe kwa Rais William Ruto Katika jaribio la mwisho la kujiokoa. Juhudi hizo zilifeli, jambo ambalo linaashiria ujumbe mbaya katika simu hiyo ya siku ya Jumatatu. Nasikia wapenzi watazamaji, Gachagua alikuwa amewatuma wahubiri akina Ole Sapit kuenda kujaribu kumtetea, lakini juhudi hizo hazikuweza kufua dafu. Badala yake Rais Ruto akaweza kupiga simu kupitisha ujumbe ambao haukuweza kumpea Rigathi Gachagua matumaini. Kumbuka kwamba ule ujumbe ulikuwa wa dakika moja, na wakili Wahome Thuku, mtu wa karibu na wa ndani wa Rigathi Gachagua, wanasema kwamba ile simu ambayo Rigathi Gachagua aliweza kupokea kutoka kwa Rais William Ruto ya dakika moja ilikuwa inamwambia Rigathi Gachagua kwamba resign ama uweze kukabiliana na wabunge. Rigathi Gachagua akakataa kwamba hawezi kuresign. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakili Wahome Thuku katika chapisho ambalo limeweza kupokelewa na wananchi zaidi ya 1,000 na likes 6.7K anasema hivi: 1 minute call from Kubwa to Riggy G telling him to resign, he said no. So ile simu ambayo President Ruto aliweza kupiga ilikuwa ya kumwambia Riggy G aweze kuresign, na Bwana Gachagua akasema no, siwezi kuresign. And that is why uliona siku ya Jumanne tarehe 8, kipindi ambapo wabunge walikuwa wanamuondoa mamlakani, alijaribu kujitetea hapa na pale, kuleta kanda za kuweza kujitetea, lakini wapi? Gachagua alikuwa ni kana kwamba anapigia mbuzi gitaa. Tumeelezwa kwamba Gachagua amejaribu kumtafuta mpaka Raila Odinga, angalau ajaribu kuongea na Rais William Ruto aweza kumuokoa, but Raila Odinga hapatikani kwa simu. Amejaribu kumwambia mpaka Museveni aweza kumuokoa, Museveni hajaweza kujibu. Inaonekana kwamba William Ruto ameweza kuamua Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani. Inaonekana kwamba ndoa kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto imeisha. Lakini ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua refused to resign? Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua aliweza kumwambia William Ruto no, I cannot resign? Hicho ndicho tunataka tuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, mara ya pili, chukua sekunde yako tafadhali, upige subscription, ulike video, uweze kubonyeza kengele kama haujaweza kupiga sub. Kisha fanya hivyo, alafu ushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea kukupasha. Ladies and gentlemen, sitaki niweze kupoteza muda. Why do you think Rigathi Gachagua refused to resign? Number one, according to my understanding, Gachagua anataka kupigana mpaka dakika ya mwisho. Anataka kupigania haki yake mpaka dakika ya mwisho, ndiposa Wakenya waweze kujua sababu kuu ambayo inafanya Bwana Ruto na wabunge wanataka kumuondoa mamlakani. In English, Rigathi Gachagua wants to fight up to the end so that Kenyans can know what's the reason the MPs and William Ruto want him to go home. Gachagua anataka kupigana ili Wakenya waweze kujua, je, haya mambo ambayo William Ruto anamtuhumu kwamba ameweza kuiba 5.5 a billion in less than 2 years, ameweza kutishia wabunge, ameweza kutumia mamlaka yake vibaya. Anataka kupigana mpaka dakika ya mwisho ili kuweza kuhakikishia Wakenya kwamba haya mambo ambayo mnaona hapa sio yale ambayo ni ya ukweli. And that is why Rigathi Gachagua amekataa kuresign.
Unajua ingekuwa ni mtu ambaye yuko guilty, haya makosa ambayo Gachagua ameweza kuwekewa ingekuwa yako ya ukweli, Gachagua angeogopa aweze kuresign mapema. Kwa sababu angalia mpenzi mtazamaji, endapo Gachagua angekuwa amefanya makosa angeresign mapema, kwa sababu impeachment, kipindi ambapo uko na makosa na utakapopatikana na makosa, hiyo ni ishara kwamba wameweza kuzika karia yako ya siasa. Maybe Gachagua mbeleni hataweza kuuliza chochote, lakini kwa sababu Gachagua ameweza kuona kwamba hana makosa, that is why unaona ameweza kuamua kupigana mpaka dakika ya mwisho. That is why unaona ameamua kupigana mpaka dakika ya mwisho. Unanielewa? Ingekuwa yuko na makosa angejiondoa mapema, asije akakutwa na makosa afungiwe karia yake ya siasa. Lakini kwa sababu hana, ameamua kwamba anapigana mpaka mwisho akiwa na matumaini kwamba atashinda. Reason number 2, Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni kuenda nyumbani hataenda peke yake, ataenda na William Ruto. Yes, Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni kuenda nyumbani hataweza kuenda peke yake, wataenda na William Ruto or the entire government. And that is why uliweza kuona Gachagua kipindi ambapo alikuwa anajitetea kule bungeni, alikuwa anacheza kanda za William Ruto, kwa sababu serikali hii inamkashifu Rigathi Gachagua kwamba anapiga sera za serikali vita, kama vile Gachagua anaketi kwenye kamati ama baraza la mawaziri. Lile baraza la mawaziri ndilo liliweza kuamua kwamba wananchi ambao wanaishi karibu na mto riparian land waweze kuhamishwa kutoka mto Nairobi. Lakini Gachagua akafika hapa nje akaanza kusema kwamba manyumba yasibomolewe. So serikali inamtuhumu Rigathi Gachagua kwamba anapinga sera za serikali kama vile ubomozi wa nyumba. Lakini Gachagua kipindi ambapo alikuwa bungeni aliweza kujitetea na kucheza kanda ya William Ruto akisema kipindi cha kampeni akisema kwamba hamna Mkenya yeyote mwenye ataweza kubomolewa nyumba. Hamna Mkenya mwenye atatoka kazini aweze kupata kikombe kikimkaribisha. Ishara kwamba Gachagua anawakumbusha wananchi kwamba mnakumbuka kipindi fulani William Ruto aliweza kunena hivi. So kama wanaamua niende nyumbani, tunaenda wote. Na nielewa? Vile vile Gachagua anatuhumiwa kwa kuweza kupiga NIS, National Intelligence Service, Noordin Haji Director vita. Alafu Gachagua kule bungeni akacheza kanda ya William Ruto akipiga George Kinoti vita 2022. So Gachagua ameamua kama ni kuenda nyumbani wanaenda na William Ruto. He will not resign. Number 3, Gachagua amekataa kuresign na anataka kumuonyesha William Ruto kwamba hawezi akaenda popote kwa sababu aliweza kuchangia kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza mpaka ikiingia mamlakani, na hamwezi mkanifukuza kama mbwa kwa kuweza kunitishia eti kwamba niweze kuresign. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo, kwanza sio kipindi, hii leo niliweza kusoma gazeti la Taifa Leo na gazeti la Daily Nation likisema hivi: Gachagua aliweza kuinvest kwa hii serikali shilingi bilioni 2 kipindi cha kampeni, kwa sababu William Ruto alikuwa desperate, hakukuwa na pesa za kampeni kwa sababu serikali ya Bwana Uhuru Kenyatta ilikuwa imefunga bank accounts zake William Ruto kwa sababu walikuwa wanashuku kwamba ameiba pesa. So William Ruto alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kadhamini kampeni. Baada ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kumchagua Kithure Kindiki, Kindiki akapatikana kwamba hana pesa za kuweza kusponsor kampeni. Gachagua ikawa kwamba yuko na pesa kwa sababu alikuwa na biashara zake, alikuwa na mali pamoja na zile biashara za ndugu yake, akainvest 2 billion wakapigia kampeni. Gazeti hili linatueleza kwamba chanzo cha vita vya Rigathi Gachagua na William Ruto, zile shilingi bilioni 2 ambazo aliweza kumpea William Ruto wakapigia kampeni, Ruto hajaweza kumrejeshea.
So hizi ndizo zimeweza kufanya wawili hao wamekosana, kulingana na gazeti la Daily Nation na Taifa Leo. William Ruto amekataa kurejesha zile pesa, akimwambia kwamba zile pesa ndizo zile ambazo waliweza kutumia kumpea kiti cha deputy president. In short, waliweza kumuuzia kiti cha deputy president. Na nielewe wapenzi watazamaji. So Gachagua amekataa kuresign akiwa anasema kwamba akitaka kumuonyesha William Ruto kwamba hata yeye aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa hii serikali. Number 4 na ya mwisho, the reason as to why Rigathi Gachagua amekataa kuresign na aliweza kumwambia William Ruto kwamba aweze akaresign, he is being optimistic that the judiciary might save him if the Senate decides to impeach him. So hata kipindi ambapo Gachagua alikuwa anahutubia taifa juzi hivi, tulimsikia akisifia sana sana mahakama. So Gachagua yuko na imani kwamba endapo bunge la seneti litamuondoa mamlakani jinsi ambavyo bunge la kitaifa liliweza kumuondoa, mahakama itaweza kusikiliza, iangalie ushahidi wake vizuri, wamuokoe. Kwa sababu ukiweza kuangalia jinsi ambavyo wabunge walikuwa wanajadili kule bungeni, mara wanamlaumu Gachagua, oh, sijui aliweza kunyang'anya bibi ya ndugu yake mali. So yeye anahisi kwamba kesi ikifika mahakamani, mahakama itasikiliza vizuri na waweze kumuokoa. That is why amekataa kuresign. That is my thinking. I don't know what is your thought. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Please consider subscribing. See you in the next video. Asanteni sana.